Yes. Hello guys, karibuni tena kwenye channel yenu pendwa Mzuka Tricks. Kama kawaida, naendelea kuwapa maujuzi, naendelea kuwathibitishia kwamba formula ambayo inatumia mara nyingi huwa inatoa namba kamili, namba za ushindi. Kwa hapa leo nimewaletea findings ambao calculations ambazo nilizifanya leo tarehe 6 mwezi wa 12 2017 kwenye kutafuta draw ya kwa natafuta namba ya ushindi ya draw ya saa 9 ambayo nimecheza before saa 9, yani ile ambayo kwa nataka nipate ile draw ya saa 9 ni namba za ushindi ni zipi. Kwa ukiangalia hapa nimefanya kama kawaida. Kwa watu ambao wamefuatilia video zangu huko nyuma, nimeelezea namna ya kujumlisha hii formula hizi, nimezicombine hizi nikaziita kama combined formulas. Hapa nimeongezea tu hii kodi nyingine ambayo ni 312. Kwa hizi nasema hizi ni common numbers au tuseme ni code ambazo zinatumika mara nyingi worldwide kutafuta namba za bahati kwa draw zozote, inategemea na nchi husika kwa system yao wanachezaje. Kwa inategemea na nchi husika kwamba labda wao wame arrange vipi, lakini hizi kodi zinatumika worldwide, nchi yoyote, yani tuseme in general zinatumika kwa kutafuta kubashiri namba za bahati. Kwa ubashiri mtu anaweza tumia njia tofauti tofauti, lakini hapa mimi nimeleta kwa hizi njia ambazo nishawahi kuzielekeza huko nyuma kwenye video zangu, kunaweza kuzifuatilia nyuma huko. Lakini hii ya mwisho nimeongeza hapa ambayo ni 312, nimeongezea hapa kama ni combined formulas. Kwa hiyo ukifuatilia ukiangalia kwa hapa nimejumlisha hii jumlisha hii 3 jumlisha 0 unapata 3, 1 jumlisha 2 unapata 3, 4 jumlisha 4 unapata 8. Kama kawaida unakuja mpaka chini, hakikisha mpaka ije itokee hii value ni tuseme hii 024 ni matokeo yaliyopita, previous results. Kwa unajumlishia kwa formula zote hizi ambazo nilizoziorodhesha hapa 024 previous results hiyo kama inavyoonekana. Kwa hiyo utajumlisha mlolongo huu mpaka utakapoishia, itakapojirudia hii namba ambayo previous results itakayotokea 024 chini, ndio unakopoishia kujumlisha. Maana naona watu walikuwa wanauliza mbona unajumlisha unaishia hapa, na maana ninapojumlisha hivi kwa results utakayopata chini yake, kama kawaida unachukua hii 3 jumlisha 3 unapata 6. Na hapa nako kama kawaida 4 jumlisha 1, 1 jumlisha 4 unapata 5. Kwa hiyo results ya chini unajumlisha na hiyo code namba ya juu au common number ya juu. Kwa hiyo mpaka inahakikisha ile value ya previous results inajitokeza, ndipo utakapoishia. Baada ya kuishia kupata majibu yako ya mwisho kama haya huko, una consider, nimesema area au nani kabla pale mwanzoni nilisema kwenye zile formula zingine, una consider tarehe husika na mwezi husika. Ikibidi unaweza ongezea kwa muda ambao kusema draw, kwa draw zetu sisi zinachezwa kila baada ya lisali moja. Sawa? Hii draw hii Tatu Mzuka. Kwa hiyo ukiangalia hapa mimi leo ni tarehe 10, tarehe 6 mwezi wa 12. Kwa unachukua 12 jumlisha 6 unapata 18. Unachukua ile last digit unazungushia kama hapa nilivyozungushia. Nimezungushia kama unavyoona hapa, hii hapa 8. Lakini nikasema kwa sababu ni tunaregadi muda pia kwa kila baada ya lisaa tunasema draw ya Tatu Mzuka zinatokea kila baada ya lisaa moja. Kwa hiyo nikachukua 1 jumlisha 8 unapata 9, nikazungushia 9 kama zilivyoonekana hapa 9. Basi formula zote nimezungushia 9 hii hapa, 9 nyingine hii, 9 nyingine hii hapa. Kila formula unazungushia. Baada ya hapo sasa unatafuta pattern ambayo inaweza leta ikawa na logic ambayo inaweza leta kwamba kushawishi kwamba hii inaweza kuwa ni namba ya ushindi ya bahati. Kwa mfano kama hapa mimi nilizungushia 702 hii namba ya bahati. Kwa nini nimefanya hivi? Kwa sababu hapa 9 ni time na hii 8 ni ambayo nilijumlishia hapo tarehe nipata 18 nikachukua hii 8. Sasa hii ukiangalia hapa, hii hapa ina combine muda na tarehe kama kawaida hapa inavyoonyesha. Umeona? Ila ukiangalia kwa issue nyingine, kama ukitaka kuchambua namba moja baada ya nyingine, kila palipo na 9 kuna 2 chini yake. Ukiangalia hapa 9 kuna 2, Hata kama 9 itakuwa hapa juu, lakini pembeni yake kunakuwa na 2. Kwa hiyo 9 ukiangalia hii hapa nako kuna 9, kuna 2 nyingine hii hapa. Hata hapa nako ni 9, kuna 2 nyingine. Kwa hiyo namba ya kwanza kudetermine, unaangalia namba ile ambayo ulisema muda wake inakuwa compatible nayo. Kwa ukiangalia hii hapa 9 2 7 0, hii hapa unaweza ukatumia ukachukua labda nani hii hapa, hii pattern ambayo ina 2 7 0, au ukaja hapa kuna 9 hapa, kuna 2 hapa chini yake, kuna ambayo ni 7 0 2 kama kawaida. Ukija nako hapa ukiangalia kuna 7 hii hapa 7 0 2, na hapa chini hapa kuna 7 0 2. Naona hapa kuna 8, na maana hapa nimechukua hivi kwa sababu hapa kuna 8 iko compatible na hapa iko compatible. Naona kuna nayo hii hapa 7 0 2, unaona, na hapa nako kuna 7 0 2, umeona. Kwa hata nayo hii hapa pattern nyingine nani hii imejirudia mara mbili, 7 0 2. Ukija nako huku, ukija hapa unakutana na 7 hii hapa, 7 iko hii hapa kwenye nani hapa 7 0 2 hii hapa kama kawaida, umeona. Kwa ni issue ya kugundua tu. Ukiangalia nako hapa kuna 9 kama nilivyokuambia, kuna 9 alafu kuna 2 hapa juu yake. Umeona? Kwa unachukua hii hapa kuna 2, hizo umeona zimeunganika 2 7 au 7 2. Umeona? Hapa nako kuna, umeona sasa hapa 9 hii hapa unaweza chukua na sufuri ya chini hii hapa. Umeona? Kwa ni issue ya kuangalia tu wenyewe inaleta nani gani. Kuna nini ziko nyingi sana. Yaani hapo ukiangalia ambazo zinaleta nani moja ni nyingi, kwa sababu kuna 270, kuna 702, kuna 702, kuna 702 nyingine hii hapa, 702 hii hapa, 702 na hii 702. Na hapa inakuja 027 au 072 hii hapa, 072 hii hapa. Umeona? Kwa mimi baada ya kufanya calculation hii hapa nikajiridhisha kwamba kwa sababu hii 702, 027 na 270 imejitokeza mara nyingi, nikaja hapa nika conclude kwamba draw ya saa 9 ambayo ya saa 9 alasiri unasema namba ya ushindi, nikaja nika generalize hapa nikasema ni 0 yep, 072 na au 702. Kwa hiyo nilicheza mara mbili. Nimecheza mara mbili sababu hata kama ikitokea kwa mfano kama hii haitoleta kama haijaleta nani husika, na maana kama hii ndio itakuwa jibu husika, na maana hapa sitopoteza pesa yoyote. Kwa hapa nitakula, kama niweza nikapatia namba mbili au naweza nikapatia namba mbili au nikapatia namba zote, it's okay. Kwa hii ndio namba ya ushindi. Sawa. Kwa hiyo nitasubiri labda kwa muda kadhaa hivi, naweza nikasubiri afu then nikaja nikaangalia nikathibitisha kwamba ni kweli nimekula au nimepoteza. Kwa kaa na mimi kidogo and then nitasubiria dakika kadhaa hivi afu nikuoneshe je matokeo yalikuwaje baada ya kucheza.